Jumatatu ya mwisho wa mwezi Juni mwaka 2023. Leo ni Juni 26 mwaka 2023. Karibu sana mtazamaji wa Ayoma TV popote pale ulipo, dhihiri kwako dhihiri kwangu. Kwa mkunjufu ni kualike kuzitazama zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeandikwa kupitia kurasa za magazeti kwa siku hii ya leo. Kuna taarifa nyingi zimetokea weekend, ikiwemo mkutano mkuu wa Dar es Salaam Young Africans ambao umefanyika pale katika ukumbi wa mikutano wa JNICC jijini Dar es Salaam, ukibua hoja mbalimbali ikiwemo kumtangaza kocha mpya Miguel Angel Gamondi kwa kocha mkuu wa kikosi hicho anayeshika mikoba ya Profesa Mohamed Nasreddine Nabi. Kurasa za magazeti, wahariri wa magazeti leo wameamka na zipi kubwa kwenye magazeti yao baada ya kile chote kilichoibuka kwenye weekend nzima iliyopita. Nalikamata gazeti la Mwanaspoti kama ambavyo unashuhudia mkononi mwangu likiwa linaonekana hivyo, likiwa na kikosi cha kubashiri cha Dar es Salaam Young Africans, wakati wakiwa anaonekana mastaa wawili wa kikosi hicho. Anaonekana hapo man of the match wa mchezo wa finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini anaonekana top scorer wa kombe la shirikisho barani Afrika, namzungumzia Djigui Diarra pamoja na Fiston Kalala Mayele. Gazeti hili la Mwanaspoti linasema Mwamba akasema Mayele Diarra wasiondoke. Mwamba amesema Mayele Diarra wasiondoke, wamo Aziz Ki Bangala wawili awapa bye bye. Yanga Mbeya watoa msimamo. Yanga Mbeya watoa msimamo. Anaonekana hapa kipa bora, umahiri wa Diarra umempa tuzo ya CAF Ligi Kuu na Azam Sports Federation Cup. Wakati gol mashine ukali wa kutupia mabao umempa tuzo kibao Fiston Kalala Mayele. Ndivyo ambavyo linasomeka hivyo gazeti la Mwanaspoti. Mwenyewe afunguka Simba ya Mganda beki Mkamerun. Habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Wakati thank you kwa Mkude ina maana gani? Thank you kwa Mkude ina maana gani? Ndivyo ambavyo anaandika gazeti la Mwanaspoti, lakini ukitaka kulipata ama kuipata habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Man United yamtibulia Caicedo kutua Chelsea. Habari inapatikana ukurasa wa 9. Arsenal dhidi ya United ni Julai 22. Wakati Nziku mkali wa gofu anenoa vipaji. Ndivyo inavyosomeka ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kwa haraka haraka kwenye zile kubwa za kimataifa, zama mpya pound milioni 600 mkwanja ambao Chelsea imetumia katika madirisha mawili yaliyopita, lakini imeshindwa hata kumaliza ndani ya 10 bora ya ligi kuu ya England msimu uliopita. Inaonekana zama mpya ndani ya kikosi cha Chelsea. Rasmi zama za bilionea Roman Abramovich kwenye kikosi cha Chelsea zilimalizika mwaka jana, lakini vinasaba vyake bado vinaendelea kuishi. Ndivyo ambavyo inaandika gazeti hili la Mwanaspoti, kama ambavyo tunaliweka kando gazeti hilo na kulikamata gazeti la Champion, gazeti mahususi pia kwa habari za michezo na burudani, kama unavyoliona kwenye ukurasa wake wa mbele likiwa linasomeka hivyo. Na kubwa zaidi nilivyokuambia ni kile kilichozuka weekend iliyopita, kocha Miguel Angel Gamondi kutangazwa kwa kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mwargentina aanza nyundo tano Yanga. Mwargentina aanza na nyundo tano Yanga Sports Club. Akabidhiwa faili la Mayele achimba mkwara, wakati kiungo fundi wa pasi apewa miaka miwili Yanga. Kwenye wachezaji wanaonekana hapa, anaonekana Mudathir Yahya, Shuaboy pamoja na Farid Musa. Bosi Yanga asema kwa CV hii ya kocha nusu fainali uhakika. Kwa CV hii ya kocha nusu fainali uhakika. Simba imepania yamwekea mkwanja mzito Rasta Mkamerun. Yamwekea mkwanja mzito Rasta Mkamerun. Rasta gani? Basi nakala ya gazeti la Champion inaweza kuwa na habari nzima juu yako wewe. Wakati winga wa mabao ajipeleka Simba, winga wa mabao ajipeleka Simba, ndivyo inavyoonekana gazeti la Champion kutokea ama kupitia ukurasa wake wa mbele. Wakati ukurasa wa nyuma mahususi kwa zile habari za kimataifa anaonekana hapa rasmi, Busquets amfuata Messi Marekani, wakati Gvardiol Man City bado kidogo tu. Di Maria arejea Benfica baada ya miaka 13. Di Maria arejea Benfica baada ya miaka 13. Champion wanaandika Hivyo ukurasa wake wa mbele pamoja na ule wa nyuma. Gazeti hili linaloshika ni gazeti la Jangwani. Hili ni mahususi kwa habari zile za kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani waliko mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans na wana fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa mwaka 2022 2023. Miguel Angel atembelea nyota ya Nabi, bilionea amzuia Mayele. Miguel Angel atembelea nyota ya Nabi, bilionea amzuia Mayele. Wakati kuna picha hapa ya uwanja unaotafakariwa, uwanja wa klabu ya soka ya Young Africans ambao ilitangazwa ama ilitambulishwa rasmi picha yake katika mkutano mkuu wa Young Africa pale JNTC jijini Dar es Salaam. Kinu kipya cha Yanga. Jangwani wanasema hiki ni kinu kipya cha Yanga. Yanga na hatma ya Kaze Bangala. Wakati Feitoto aibuka mkutano mkuu wa Yanga. Feitoto aibuka mkutano mkuu wa Yanga. Taarifa ya bwana fedha wa Yanga Afrika ilieleza kwamba kiasi cha mauzo ya mchezaji Faisal Salum Abdallah ni milioni 200 kwenda kikosi cha Azam Football Club. Wakati juu hapa ameandika kumekucha uzimpya wa Yanga. Kumekucha namna gani? Jangwani wanayo taarifa yote inayoelezea kuhusiana na ishu nzima ya jezi hizo. Wakati Sergio Busquets amfuata Messi Marekani, Man United yakomaa kwa Mount. Ndivyo ambavyo namaliza gazeti hili la Jangwani kama ambavyo limeandika. Klabu ya Manchester United inatayarisha ofa tatu na inayowezekana kuwa ya mwisho kwa kiungo, ofa ya tatu na inawezekana kuwa ya mwisho kwa kiungo wa Chelsea Mason Mount. Vyanzo mbalimbali vimeambia ESPN kama ambavyo namaliza nalo gazeti la Jangwani. Za Sport, hili ni gazeti pia mahususi kwa habari za michezo na burudani kama unavyolishuhudia ukurasa wake wa mbele ilikuwa inaonekana hivyo, lakini picha inaonekana ni picha ya finest wa Zanzibari. Huyu ni Faisal Salum Abdallah. Feitoto ahidi kazi Azam, ukurasa wa pili wa gazeti hilo. Wakati kisa thank you Simba Yanga zanyoshewa vidole waliopitishwa uraisi ZFF Juni 28. Habari inapatikana pia ukurasa wa pili wa gazeti hili la The Sport. Wakati Manchester City ukurasa 24 inasema yampangia dau Hakimi. Manchester City yampangia dau Ashraf Hakim. Wakati katika habari picha hapa inaonekana nahodha wa timu Faisal Salum kulia akiwania mpira dhidi ya beki wa Bui Kombaini kwenye mchezo maalumu wa kuchangia huduma za wazazi uliochezwa katika uwanja wa Mao Zedong, huku mshambuliaji wa Yanga Mayele akikata keki baada ya kumalizika kwa mchezo huo. Profesa Lumumba ahimiza ubunifu ZIF, wakati Nketiah aingia hofu Arsenali. Neves kama Ronaldo Benzema, Neves kama Ronaldo na Benzema. Wakati ukurasa wa nyuma gazeti hili linaandika maana habari ile ya Manchester City kumpangia dau Ashraf Hakimi. Klabu ya Manchester City inaripotiwa kufikiria kumnunua kwa fedha nyingi beki wa kulia wa Paris Saint-Germain Ashraf Hakimi. Ndivyo ambavyo tunahitimisha habari za michezo na burudani kwenye zile kubwa zilizoandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu ya Juni 26 mwaka 2023 kwenye yale makubwa yaliyoandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti. Lakini hatujamaliza hivyo, kuna wadau hapo wanasoma magazeti ama wako hapa kufuatilia zile taarifa mbalimbali za magazeti. Pengine tuzungumze nao watuambie namna ambavyo kilichowavutia. Kuna mambo yuko serious kweli kweli na gazeti la Mwanaspoti hapa. Bana vipi?
Kwema brother, vipi?
Mambo mazuri?
Fresh.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Bwana mimi naitwa William.
Bana, umetolea macho sana gazeti la Mwanaspoti. Kipi kimekuvutia hapa?
Bwana hapa mimi kilichonivutia bwana, sikia beki mpya wa Simba anayekuja ndio nimekuja kumsoma. Kweli anakuja au tunashindwa kutoa dau mpaka sasa hivi?
Bwana bwana bwana. Beki mpya huyo. Yaani wewe unahisi anakuja kuchukua nafasi ya nani pale kwenye ubeki pale?
Pale Simba pale anakuja kuchukua namba pale bwana, pale anakuja kuchukua namba ya babu pale.
Babu Nyango? Ah, kwa sababu naye inaona kama muda wake umeisha.
Babu anatoa chacha sana. Alichotusaidia mpaka pale inatosha. Kilichobakia sasa hivi mikoba walisi wengine.
Mnamshukuru sana.
Jalamba liendelee.
Aruhusu mikoba kwa mwingine. Wewe unatamani aje nani pale kwenye nafasi?
Ndio huyo beki mpya sasa ndo nimekuja kumsoma hapa kumwangalia, je, kashakuja kweli au hajaja? Kila ninavyoangalia hapa sioni umeandika wapi.
Hamna hapa taarifa ya beki huyo. Wewe ulisikia anatoka wapi huyo beki?
Nimesikia kwenye redio leo Kameruni.
Anatoka wapi huyo beki? Anatoka Kameruni? Ah, inawezekana lakini wewe sijua. Si unaona hapa Mkameruni. Umeona hiyo? Mkameruni. Labda ndo huyo beki Mkameruni.
Tombe Mungu.
Ah, basi atakuja.
Kwa unatamani ule ukuta wa Inonga Baka ukimpata na Kamerun,
Inshallah tuombe Mungu. Uwe mkuta mgumu sana kama ukuta wa Israeli rafiki.
yani ule ukuta
Mgumu sana kama wa Israeli.
watu walitarajia Ouattara naye angekuja kuweka ukuta mgumu, lakini imekuwa hohe hahe.
Ah, Ouattara mzito bwana, tucheleweshe.
Ouattara mzito eh. Sasa isije kana na Kamerun naye akaja akafika kule kule kwa kina Ouattara.
Ouattara mzito. Ndio tunajaribu, Mungu mkubwa, tutaona atapokuja.
Mungu mkubwa, mambo atarudi. Lakini umesikia kwamba wenzenu wameleta tena kipara kingine, yani vita iko pale pale.
Akija atajua. Ah, hilo sio tatizo.
Hilo sio tatizo.
Hilo sio tatizo.
Yaani kipara cha Nabi na kipara cha haviwezi kufanana.
Sio tatizo.
Hivi mwalimu ni mwalimu.
Unaambiwa mwalimu ni mwalimu, tukiita mwingine inabidi mwanafunzi aanze na moja.
Mlichekelea lakini kuondoka kwa Nabi.
Sasa si jini.
Eh?
Lazima aondoke.
Yaani yule jini yule Nabi yule kwenye sabu kule.
Jini. Kwenye sabu, yaani hata dakika 80, 70.
Akifanya sabu tu nyie mnashika vichwa.
Yeah.
Poleni sana. Lakini ndo ashaondoka, kwa hiyo mioyo iko imetulia.
Haya bwana. Tunaomba Mungu, tunaomba Mungu.
Bana poa mwanangu, shukrani sana. Zungumze na mshikaji hapa. Bana vipi mwanangu? Tuzungumze mwanangu. Wewe uongee. Sio mwana sport. Ah. Bana mzee, shikamoo.
Na mambo vipi?
Safi kwema? Unaitwa nani mzee wangu?
Kwema. Naitwa Abdalla Omari.
Tukae hivi kidogo tuonekane. Unaitwa?
Ndio, Abdalla Omari.
Bana tuambie mzee wangu, wewe shabiki wa timu gani?
Simba Sports.
Simba Sports. Habari gani nzuri nzuri hapa wewe imekufurahia wewe kama shabiki wa mnyama?
Yeah. Habari za sasa hivi unajua ni za kuuza magazeti.
Habari za kuuza magazeti. Kwa hiyo wewe unasoma tu
Magazeti. Habari sasa hivi za kuuza magazeti.
habari za kuuza magazeti.
Ya habari official kabisa.
Kwa hiyo
Bado pale tutakapoona Simba Day atakao kuwepo ndio tutakajua hao ndio wachezaji wetu.
wewe unasubiri mpaka Simba Day au mpaka peji rasmi ya klabu itangaze kwamba huyu tayari.
Ya. Au peji ya klabu tukiona official kwenye klabu nasema huyu mchezaji wetu. Lakini sasa hivi habari nyingi kwenye magazeti ni habari za kuuza magazeti.
Kwa hiyo hivyo ndivyo habari za kuuza magazeti. Kwa wewe hata uzitilii maanani, lakini unazisoma ili upate kujua kimetokea nini na nini.
Ya sio stilii maanani kabisa. Nazisoma za kawaida tu. Kimetokea nini, lakini ni habari bado sio official.
Wewe unadhani kwenye kikosi chenu kunahitaji vitu vya namna gani ili Simba sasa irudi kwenye zama zake zile za miaka 4 iliyopita?
Simba sasa hivi anatakiwa maboresho makubwa tu, kwa sababu tusikalili kilichopita. Ukikalili kilichopita unajua unafeli.
Sawa sawa.
Umeona Simba wachezaji wengi wametumika kwa muda mrefu, miaka karibuni 5 wako pale. Umeona, kwa hiyo umefikia muda na wachezaji wamekuja pale ushakuwa na umri mkubwa.
Sawa sawa.
Umeona bwana. Kwa hiyo mtu akitumika ndani ya miaka 5 katumika kuja na miaka 35 40, basi inatosha.
Kwa kidogo hiyo inaleta nguvu yake inashuka.
Inaita shida kwa sababu sasa hivi tumeona miaka miwili tumeona kama timu kweli imeshuka kiwango kutokana na nini, wachezaji umri umeenda.
Nimeona lakini thank you zimekuwa nyingi kweli kweli, wachezaji wengi wanafurushwa pale.
Yani ni jambo zuri sana kwa sababu unapoleta mageuzi kwenye klabu ndio unatafuta mafanikio.
Sawa sawa.
Unaona hata Guardiola hivi leo tunasema Guardiola ana kikosi bora, ana kikosi kipana, lakini bado anaendelea kutoa watu na kuongeza watu kwa sababu anahitaji mafanikio.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mafanikio unajua ya mpira, mafanikio ya mpira hayana ujanja ujanja. Mafanikio ya mpira unatakiwa ulete watu ambao waje wafanye kazi. Mpira una muda wake mfupi tu. Kwa hamna mchezaji ambaye anacheza miaka mingi.
Kuna wale wachezaji waliopewa mkono kwa heri. Wewe kuna mmoja ambaye ulikuwa unatamani walau wangeendelea kuwepo?
Wachezaji waliopewa mkono wa kwaheri wote wako sahihi.
Yaani Simba pale haijakosea, wale watakuwa kweli kuondoka.
Haijakosea. Haijakosea, haijakosea.
Maana watu wameanza kuja hivi, Mkude kwa nini anaondoka?
Sasa Mkude, hakuna Mtanzania asiyomjua Mkude kwenye ubora wake, sio hamna Mtanzania asiyemjua Mkude kwenye kiwango chake kimeshuka. Mkude mpira umeshuka sana. Na mchezaji kitu cha kwanza lazima ukubali ushauri. Mkude mchezaji ambaye akubali ushauri.
Sawa sawa.
Umeelewa? Yaani kwa kuwa akakulia Simba basi anajiona yeye mama yake ndio mtu wa kumuelekeza.
Sawa sawa.
Kwa sababu wachezaji unapopewa maelekezo, usinywe pombe, usifanye hivi, usifanye hivi. Watu wanatetea maisha yako, sio kama watu wanakufuatilia wewe katika maisha yako, wanatetea maisha yako ili baadaye uwe na maisha mazuri.
Sawa sawa.
Pombe sipo muda wote. Unapostaafu unaweza hata ukalewa,
Kaamua kufanya wewe unavyoweza.
ukajimwagia pombe, umeona, kwa sababu umeshastaafu mpira. Lakini pale unapotafuta maisha lazima apatikane watu wa kukushauri, kwa sababu wanaangalia mbele kutakuwa na nini au mbele itakuwaje, kesho yake itakuwaje. Kwa Mkude ni mchezaji ambaye akubali ushauri. Kwa hiyo ujeuri wake ndio umemfikisha pale yani.
Kumbe mwamba akubali kwa shauriki.
Ashauriki yani ujeuri wake umemfikisha pale. Kwa hiyo ujeuri siku zote katika sehemu ya kazi au katika performance ya mpira sio kitu ambacho kitakufanya wewe upate mafanikio. Sio kweli. Lazima akubali Mkude kiwango kimeshuka, na kuondolewa kwa Simba Mkude ni vitu vya kawaida tu. Aende atakapokwenda mahali pengine atakutana na changamoto nyingine, yeye mwenyewe ndo ataanza kuona da kweli mimi nilibugi. Lakini kweli kakaa miaka 13 sawa, lakini miaka 13 hakufanya kazi bure.
Lakini amekaa miaka mingi ba miaka kama 13 hivi.
Unajua shida ya Watanzania, wanataka mtu ataki kaa miaka 13 basi yule mtu aonekane yeye pale kama mtu mmoja ambaye kama yeye hayupo au bila yeye Simba haiwezi kwenda.
Sawa sawa.
Simba miaka 13 Mkude ilikuwa inamlipa. Hakufanya kazi bure.
Sawa sawa.
Umeona?
Kwa hiyo unapofanya kazi na malipo yako unayopata, ukaambiwa kwa kweli ukubali. Sawa, lakini unapotaka kuleta maneno yamekuwa mengi. Oh, Mkude si mwandamizi, Mkude si nini, alikuwa alipwi? Alikuwa analipwa. Watu wanafanya kazi serikalini, ukifika kikomo unalitaya, unapisha wengine. Unachukua mafao yako, fanya shughuli zako nyingine. Hakuna kazi ya milele.
Kweli kabisa.
Kazi ya milele ni maisha yako mwenyewe utakayotengeneza.
Sawa sawa.
Ni hayo tu.
Kwa hiyo yani yeye sasa hivi mnaruhusu wengine waje. Lakini watu wanahoji kwamba mnavyowapiga hivi waondoke, mnavyowaondoa hivi waondoke, mna uhakika na hao watakaokuja?
Nimemruhusu. Yani ishi kwa hivi, Mkude ingekuwa pamania namba angebaki. Na ndio maana
Yeye ameridhika anapoendelea kusugua.
mwenyewe amelizika. Kwa hiyo amelizika, basi nenda kaota kitambi mbele ya safari.
Aenda
Ukilizika nenda kaota kitambi mbele ya safari.
katafuta kitambi mbele ya safari huko.
Mbele ya safari.
But tusubiri tuone itakapokuwa, lakini tunaamini mambo yatakuwa mazuri.
Tulikuwa na ajibu pale. Mwenyewe alisema bwana, mimi hata nikishika jezi inatosha.
Inatosha.
Sasa mshahara wangu si unaingia. Umefikia muda bwana kaka, basi nenda kashika jezi sehemu nyingine.
Katafute jezi sehemu nyingine.
Kakubali.
Kakubali.
Kwa hiyo na yeye pia akubali. Lakini Simba inahitaji maboresho makubwa sana.
Sawa mzangu.
Tena makubwa sana.
Shukrani sana.
Ila Banda abaki.
Makubwa zaidi. Peter Banda. Abaki.
Abaki. Peter.
Peter Banda abaki. Kwani wewe umesikia sikia kwamba anaweza kaondoka?
Peter. Yani kuna habari ambazo zilitokea hapa juzi kati ambazo Peter Banda si nini nini mambo yalikuwa mengi mengi. Lakini sisi kama mashabiki wa Simba tunachoshauri yani Peter Banda bado anaweza akaleta mafanikio kwenye Simba.
Abaki. Bado umri wake mdogo, chachari.
Kwa sababu umri wake mdogo, alafu ni mtoto mmoja ambaye anaelekezeka.
Sawa sawa.
Umeona, wampe muda au kama atamtoa amtoe kwa mkopo, timu ambayo atakwenda atacheza, lakini mtoto mmoja ambaye atatupa mafanikio mbele.
Bana, shukrani sana.
Mpira uko wazi tu, mpira hauna kificho.
Mpira hauna kificho. Nataka mnyama yule kweli ambaye alikuwa anawanyoosha kwa miaka 4 mfululizo anachukua.
Na John Bocco pia sio siri yani, tuseme ule ukweli tu. John Bocco naye apewe thank you.
John Bocco?
Apewe thank you yake naye.
Sasa wewe John Bocco unataka kumfananisha na nani? Kwani ana shida gani John Bocco?
Yani mpira uko hivi. Mpira unajua ni mchezo ambao wa mikimbio mingi sana. Sio watu wanjana wanatembea lakini mikimbio ni mingi sana. Umeona eh? Sasa John Bocco mpira ambao anaucheza sasa hivi umri wake umeenda. Yaani wakati umefika mwisho. Kama wakati umefika mwisho John Bocco lazima akubali tu na yeye.
Kwamba muda umeisha.
Muda umeisha.
Lakini yani pamoja na mambo mengine yote, pamoja msimu huu hajapata nafasi nzuri ya hivyo, unasema changamoto alizokuwa nazo pengine mikimbio na nini, lakini ndo mchezaji mzawa ambaye kwenye mbio za ufungaji anakimbizana na kina Fei.
Aende kwa maveterani wenzie. Yaani ingekuwa mzawa hata urais usingekuwa na kikomo.
Yani kama ingekuwa issue naangalia uzawa.
Hata rais asingekuwa na kikomo. Sawa. Yaani uzawa ndo mara nyingi unatuletea sisi tunakosa mafanikio.
Sawa sawa.
Umeelewa? Hata kwenye pande za serikali, umeona?
Angalia huyu wa kwetu huyu.
Yaani taasisi nyingi swala la uzawa mafanikio ndo yanaleta hayapatikani kutokana na sana uzawa. Yaani kila mtu afanye kazi kwa muda wake, ukifika ondoke aje mwingine. Yaani mpira ndio uko hivyo yani.
Yaani haijalishi yeye ni ndugu wa kocha ni nani.
Kwa hiyo John Bocco naye apewe thank you. John Bocco ni mfanyakazi wa Simba, analipwa mshahara na stahiki zake zote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapofika kikomo aachwe, waje wengine. Yaani hakuna mtu ambaye ataishi Simba milele, hakuna. Umechukuliwa Simba, umefanya kazi kwa makubaliano, muda wako umeisha, nenda kafanya kazi sehemu nyingine.
Bwana, shukrani sana mzee wangu.
Wapishe watu, wapishe vijana.
Shukrani sana mzee wangu. Bwana, ndivyo ambavyo wana maoni ya wadau wa michezo ambao wanapitia taarifa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo. Mzee akiongea yale ya ndani kweli kweli kutokea kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kulingana na kile ambacho kinaendelea, na ndivyo ambavyo tunahitimisha taarifa zetu mbalimbali za magazeti ambazo tumekusomea kwa siku hii ya leo Jumatatu ya mwisho wa mwezi Juni mwaka 2023. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, sambamba nami ni Jafet wa Mipango.